Ndio, mimi kwa jina naitwa Elia Mwikwabe Waitara, ni mzaliwa wa kijiji cha Kangaliani, kata ya Itiri. Sisi tuko vijana saba katika familia yetu. Ni kweli nashukuru Mungu aliniwezesha lengo na ndoto zangu kwamba nisomeshe wadogo zangu ambao mmojawapo ni huyo mbunge Mwita Waitara Mwikwabe. Lengo na makusudi Mungu aliyokusudia yametimia. Lakini kinachoumiza kwa kweli katika familia yetu, hata leo ukimuuliza kwamba pamoja na kwamba umekuwa mbunge, umekuwa naibu waziri, ndugu zako hata mmoja uliyewahi kumpa mtaji hata wa 500,000 kwamba au kakaa nao familia ya vijana wako wenu wote ukasema kwamba jamani, sisi tumekuwa katika familia ya kimaskini, nimebahatika, Mungu amenifungulia mlango, nimesoma elimu nimeipata, kazi nimeipata. Je, hapa katika familia ni lipi tunaweza kusaidiana? Hajawahi hata siku moja. Anachokifanya mwisho wa mwaka ni kufanya sherehe, kukaa kutukana familia, vijana jinsi tulivyo wajinga, jinsi tulivyo fumbavu, hatufai. Basi katika hao vijana saba, je, kwa nini asipate hata mmoja angalau wawili? Wote hawezi kuwa wajinga. Hata wawili aseme fulani nimpa mtaji wa kiasi fulani. Hata mtoto wako unaweza kumpa mtaji akafilisika, lakini utarudi, huwezi kumtupa, unarudi na
Huyu mtoto wangu nilimpeleka shule mwenyewe, nilihangaika ninampelekea na mwenyewe alikuwa anapewa msaada, anafundisha watoto wa shule tuseni, anapewa hela na mimi ninamupa, anakusani anapeleka shule. Mimi ndio ninamsomesha mtoto wangu, sio mtu mwingine. Nilienda Kunduchi, nilienda Mwenge, nilienda Lugalo, nilienda Mabibo, nilienda kwa ndugu changu. Mimi ndio nilikuwa ninamsomesha mtoto wangu, sio mtu mwingine, sio mtu mwingine. Huyu anasema alikuwa alimsomesi, si alikuwa akatae kabisa, niambie mama kaa nitampeleka shule. Si alikuwa anakataa, alikuwa anakataa, anasema apeleke mtoto wa mtu shule. Nikatoka mwenyewe, nilikuwa ninanunua litagatari, nilinunua kalamu, ninatafuta mwenyewe hela kwa ndugu changu, nikampeleka shule mpaka akasoma shule akamaliza. Na wale wengine watu wote wa ukoo anatoa misaada. Huyu anakuja kupeleka maneno ya fure.
Zungumza hapa naitwa Elizabeth Mwikwabe Waitara. Nashangaa kwa kitu kimoja, mimi hawezi kwenda kumzaliti ndugu yake, damu ni damu. Anasema yeye kwenye familia hajawahi kusaidia. Mimi naamini Waitara anasaidia katika kwenye familia. Uwe mkoo mzima, usiwe ndugu, uwe ndugu, Waitara anasaidia. Kwa sababu Waitara, wewe unaoa, Waitara na mkono wake. Wewe unaenda shule, Waitara na mkono wake. Huyu kubwa jinga amesomesha watoto na wanaishi kwa Waitara Dar es Salaam. Mtoto wa kiume amesomea kwa Waitara anamlipia karo. Mtoto wa kike amesomea kwa Waitara anamlipia karo. Imerudi huyo huyo kubwa jinga angekuwa anaweza kusaidia, asinge kuugua akalazo Bugando mwezi mzima. Niliingia tarehe 2 nikatoka tarehe 2, matibabu nasimamia mimi. Waitara anatuma hela yake, aligharamikia shilingi 5,800,000. Hiyo ni hela ya matibabu. Akarudi hela ya kuli ilikuwa pembeni milioni 2, taslimu 7,800,000. Anahitaji Waitara amnunulie pambasi ili ndio ajue kuna msaada anayemsaidia kukupatia, na hata usipomuomba anakupatia. Tuna mkono wake, anayejikana hajawahi kupewa msaada, ana maana yake.
Naitwa Robi Mwikwabe Waitara. Nashangaa kuhusu kaka wangu alipoenda kuongea kwenye mitandao, anamrusha mdogo wangu Mwita Waitara kwamba hajawahi kutusaidia chochote. Sisi tunashangaa sana, family yote kwa ujumla na ndugu jamaa na marafiki, kuhusu huyu ndugu yetu ambaye anaitwa ni Elia Mwikwabe Waitara. Alikuwa anataka apewe nini? Mwita ni mtu mwenye hekima naye kwa watu, kila mtu, ndugu jamaa na marafiki, hachagui habagui. Kila mtu akija kwake anahitaji msaada anepewa. Kama hata una mtoto anaenda shuleni unekosa Nauli ya mtoto unakuja kwake, akikaa nyumbani watu wanaingia kama vile mganga anapopokea wagonjwa, huyu akitoka huyu anaingia, kila mtu anaeleza shida yake, anatoka. Hakuna mtu ambaye atakupita njiani anakusikiliza sana, hapo anasikia ni makini. Mimi naona nikisema lolote lile ninasaidiwa, na hakuna mtu ambaye hana mkono wa mheshimiwa, hata kama ni wananchi. Kila mtu analia sana, kwa nini huyu anaenda kutuharibu hivyo, anatusamee hivyo, anatusemea vibaya hivyo, anamtukana ndugu yetu ambaye kila kitu anasema kwamba anafanya sikukuu. Hakuna mtu ambaye hawezi kufanya sikukuu, na hao watu ambao anasaidia hao ndio walimpa kura na wanamsamini. Hata kama anasema kwamba hawezi kutusaidia, afadhali wasaidie yule ambaye samehe pamoja na hela zake hizo. Hela ni makaratasi, angejali roho ya mtu kuliko kuongea hivyo.
Naitwa Susana Kijogo Mwikwabe, ni mkamwana wa hapa nyumbani. Mume wangu ndiye amemfuatia Waitara mara ya pili. Shemeji yangu alipopita ubunge mwaka 2020, mara ya kwanza mwezi wa 11 alinisaidia thamani ya shilingi milioni 1. Nikanunua nikafanyia kununua miti ya kujengea na mbao. Mara ya pili akachukua shilingi milioni 1,800,000 akasimamia mapati yenye thamani ya shilingi 18,000, mapati 60. Tukaenda mara ya tatu alinijengea kwa kweli. Na watoto walipopita kwenda shuleni, watoto walikuwa wawili. Shemeji yangu alisimamia hiyo idara, Mheshimiwa Mwita Mwikwabe. Ikaenda ikafikia wakati tunaenda kufanya kumalizia sherehe, Mheshimiwa tulimwambia kwamba hatuna chochote. Alisimamia ng'ombe wa thamani ya milioni 1 ikafanywa hapa nyumbani mboga. Tukaenda shemeji hospitali, nikaja hapa nyumbani. Nashangaa sana mimi kwa huyo aliyeenda kusema kwamba mheshimiwa atusaidie, na hapa nyumbani mtoto akienda shule ukimwambia mheshimiwa anatupigania sana hapa nyumbani kwa kweli.
Kwa majina naitwa Matiku Mwita Waitara, pia ni kiongozi kwa maana ya katibu wa ukoo Waitara. Sasa mimi kwa kweli nitaanza kuzungumza maneno yafuatayo baada ya kusikitishwa sisi ndugu, jamaa, marafiki na majirani na wanatarime wote kwa ujumla, wenye uchu na wenye matamanio ya kupata maendeleo kama haya anayosimamia mbunge Mwita Mwikwabe Waitara. Kwanza, kitu cha kwanza mimi kwa kweli nitazungumza kwamba ni mtu tu anashindwa kujitambua, kujielewa, pamoja na kwamba alitaja kwamba yeye ni kaka mkubwa, lakini tunatambua kaka yetu yupo mkubwa anaitwa Mwita Mwikwabe Waitara, yupo Musoma, na naamini hata angepatikana angezungumza na angeeleza mazuri. Labda mtu kama ana matamanio au ana tamaa ya pesa kweli, milioni 5 naahidiwa milioni 5, alafu unakumbana na kiasi kidogo cha hela. Kwa kweli, na wanasiasa ambao wanafanya mambo ya design hiyo kwa ajili ya kupata uongozi, ili aliomba nafasi kwa wananchi, lakini sasa arudi yale mamlaka aliyoomba na wananchi wakamwekea mikono ahudumia watu 7 au ukoo. Ukoo sisi hata hatufiki watu 200 hapa Kangariani. Waliotuunga, waliomuunga ndugu yetu, kaka yetu ni wananchi, wanatarime wote kwa ujumla, kwa sababu wanaona ni mtu ambaye ni jasiri, anapambania watu wa jimbo la Tarime vijijini na Watanzania wote. Wao ni mashahidi hata kwenye vyombo vya habari, anapokuwa bungeni, anavyozungumza, anavyoibua mjadala, anavyojenga hoja na kuisimamia na kuipambanua. Kwa kweli sisi kama wanandugu tunalani kile kitendo, tunakilani kweli kweli. Huyo ndugu aliyezungumza hayo maneno kwanza alishawahi kuchonganisha familia za watu, na hata watu mheshimiwa alipokuwa anaenda kwenye maeneo akitaja jina wanasema hivi ni yule ambaye kaka yao ambaye anaitwa Elia Mwikwabe Waitara. Na design ya kila mtu ndivyo, baada ya kupata nafasi hii ndivyo anavyofanya, anarudi kukaa na watu design zote, habagui. Akiwa na 1000 tunashare wananchi wote, akiwa na 10,000 hivyo hivyo. Yeye hawezi kwenda kukaa sehemu ya starehe ya watu wakubwa kwamba Baada ya kupewa nafasi sasa akasema si wameisha nipa. Yeye wale wale aliokuwa anawaomba wa ngazi ya chini ndio anarudi kukaa nao, anazungumza nao, anabadilishana nao mawazo, wanampa mawazo. Na huyo ndio kiongozi. Sio kiongozi ukapata baada ya kupata nafasi unaenda kukaa kwenye mikoa, unakwenda kujenga sehemu nyingine. Kwa kweli sisi tunasikitika sana. Mimi kama mimi nimeumia sana kwa Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara kwenda kuchafuliwa mitandaoni na mtu mpuuzi kama huyo ambaye ameshindwa na maisha yake, anaenda kumchafua Mwita Mwikwabe Waitara ambaye ni kioo cha jamii, ili wachafue ili wapate fursa kwa wananchi. Kwa kweli mimi nalilaani na naonya kabisa. Mimi ni kiongozi ambaye nimetokana na wananchi. Kwa hivyo viongozi wenzangu wa ngazi za juu waliangalie watu wa design hiyo, wakibainika basi wachukuliwe hatua.
Majina naitwa George Kihiri Waitara, ni miongoni mwa familia ya Waitara. Mimi ni kaka mkubwa wa Mheshimiwa Mwita Waitara. Nasikitika kusikia mambo ninayosikia yanarushwa kwenye mitandao kwamba Waitara hasaidii familia, ni kitu cha ushuzi na ni uongo mtupu. Waitara ana umuhimu kwenye familia na jamii nzima. Waitara anasaidia familia tangu mtoto hadi wazee. Waitara anapenda watu wote. Kwa hiyo huyu anayerubuniwa na kupewa vijisenti anasema kwamba Waitara hana umuhimu kwenye familia au hatambui ndugu zake, anadanganywa na wenye vipesa. Waitara ni mtu anayependeka tangu kwa mtoto hadi kwa watu wazima na kwa jamii nzima. Kwa hiyo kama amemtumwa kumchafua Waitara, anajichafua mwenyewe. Na tunampenda na jamii yote inayomzunguka na wanatarime wote wanaoongoza Tarime vijijini wanamtambua na wanampenda. Kwa hiyo kama kuna mtu anaendelea kumchafua, anajichafua mwenyewe, aone namna ya kujifagilia, si vinginevyo kwa njia hiyo ya udanganyifu ambao hauna mbele wala nyuma. Asante. Naendelea kusema kuwa kama kuna kiongozi au mtu yeyote anayehitaji madaraka kwa kuingia kwenye familia ya Waitara kuichafua, naomba wananchi wote wamkemee, na kama anavyoingia kwenye familia kuichafua, ndio mpango labda alionao kuingia pia kwenye jamii kuchafua jamii, na hadi anadai kwamba anatafuta uongozi. Kwa mantiki hiyo, napenda kusema kwamba jamii yote mtambue kwamba huyo sio mtu mwema, tumkemee mahali popote pale alipo, na asiendelee kuchafua jamii wala wananchi au familia yoyote ile.
Haya mambo yametokea kwenye mtandao, halikuwa kusudi langu, kwa sababu tuliyekuwa tunaongea nao, tuliongea, waliniita kwa ajili ya kujadili mambo ya utafutaji, kimaanisha kwamba mara nyingi najishughulisha na utafiti wa madini, na waliniita ili tujadili namna tunavyoweza kufanya tukafight. Hili sikuliongea kwa nia mbaya na sikujua kwamba wao wamejiandaa ili kulirusha hili katika mtandao, na ninaomba familia na jamii ambao hili wamelipokea sivyo nilivyokuwa nimekusudia. Huyu ni ndugu yangu wa damu, ni mdogo wangu, siwezi kulaumu sana na hili lililotokea kwenye mtandao. Naomba jamii na familia wanisamehe, sikuwa na kusudi hilo kama lilivyopokelewa, kwa sababu mimi sio mwanasiasa na kumaanisha kwamba hata mimi, sababu huyu ni mdogo wangu, ni familia, kama walivyojipanga kwamba kunichafua au kuchafua kwenye mtandao, kwa sababu uhalisia ni kwamba wakati tunajadiliana mambo ya utafutaji, wao hakuniambia kama hili litatokea.
Uningo sangarande sana Newe bene imereye efamili eno engima niwagimereye. Bono ninkorogora ande amang'ana gano gakuya gotemwa ebicha arahabwe chisendi unitenda amanye hei nuni nabaiboye na abane na tena akaroche ng'ana keiyo hei kila gento nkobahare hata gabe maguta ga nyinyi nkobahare bonsi.